Nimpongeze rais wetu wa shirikisho letu la ngumi, na ukimwangalia alafu kasikia ndo rais wa ngumi unajiuliza mara mbili mbili kwamba ni wepesi wake au. Lakini pia niwapongeze ndugu zangu wa Mafia, lakini pia baraza letu la michezo la msajili. Mimi na mambo matatu tu. Moja, tunataka michezo yote ilete maana kwa mchezaji, ilete maana kwa taifa, na mwisho inspire kizazi kinachokuja. It has to become an inspiration for the next generation, kwa sababu michezo hii kama haiwezi kuinspire kizazi kinachokuja, maanake itakuwa si michezo endelevu. Lakini kama itaendelea kuinspire kwa wanaocheza kufaidika, taifa kupata heshima kutokana na michezo, automatic hivi vitu vyote vinakuja kuleta motisha, morali, hamasa, inspiration inaweza kuleta vijana wengi zaidi wakashiriki kwenye michezo. Sasa tumeona sasa hivi mchezo wetu wa mpira wa miguu unafanya vizuri. Na hata juzi tumeona matokeo ya under 17, under 20, vijana wamescore vizuri. Tumeona timu yetu ya watoto wa kike inafanya vizuri. Tumeona Taifa Star, heshima iliyoipa nchi yetu kwenye mashindano ya AFCON Morocco. Lakini la pili tumeona basketball inavyofanya vizuri. Na penyewe ni jambo la kujivunia kwamba tumeingia kwenye robo finali na Mei tutakuwa tuko Rwanda. La tatu tumeona riadha inafanya vizuri. Na Simbo katupa heshima kubwa sana. Mashindano ya juzi Boston kule Marekani, amekuwa ni mtu wa pili ambaye kimsingi ni tofauti ya dakika, lakini amefanya kazi kubwa na bendera ya taifa letu imepeperushwa. Kwa sasa tunapokuja kwenye habari ya mchezo wa ngumi boxing, tunataka pia na yenyewe ibebe heshima kama unavyofahamu ya kwamba tunao vijana wa Tanzania watatu ambao wanawakilisha nchi yetu kwenye mataifa tofauti wakiwa wametoka Tanzania na ni mabondia wetu ambao ni moja ya sehemu ya fahari yetu. Nitaka sana katiba yenu ikae vizuri ili tuwaondoe makanjanja wote wanaonufaika kwa kuumizwa watu wengine, kwa sababu mchezo wa ngumi sio mchezo rahisi. Yaani mwenzako anapigwa mpaka tayari na katika, alafu wewe unachukua hela yake, unapotea, anakosa hata hela ya matibabu. Mtu amenyanyuka hapa, ameenda kupigana huko kwenye nchi za watu, unamtelekeza. Lakini mbaya zaidi, si tu kuishia kumtelekeza, wengine mnafika hatua mnawapanga wakubaliane namna ya kushindwa. Kwamba bwana wewe kubali kupigwa, tumeshachukua chetu. Sasa pale ukipigwa kwa makubaliano, manake umeliuza taifa lako. Utaona wewe umenufaika kupata hela kuweka mfukoni, lakini utakuwa umeuza nchi yako, umepoteza heshima nchi yako. Na mapambano mengine yanawezekana ungeweza kufanya nini? Ungeweza kushinda. Kwa mimi kwenye wizara hii tunataka kila mchezo usimamiwe kikamilifu, uwe na tija kwa mchezaji, uwe na tija kwa taifa letu, lakini mwisho utengeneze hamasa, shauku, motisha kwa watoto wetu, ili uwe ni mchezo sustainable, uwe mchezo endelevu. Ukiwa ni mchezo wa siku mbili tatu tu hivi mnakula kula hela hapa katikati na nini, mwisho siku hata vijana wanasema kwamba nikacheze ngumi mimi, nikakimbie mbio mimi, nikienda kule sini. Tunataka ifike hatua ya kwamba kila kijana wa Kitanzania aone fahari. Na ndugu waandishi, mfahamu ya kwamba wizara yetu ya Habari, Sanaa, Michezo na Utamaduni ndio wizara pekee yenye nafasi ya kuonyesha vipaji na vipawa na kutengeneza ajira bila mgogoro na serikali. Si kama naweza kueleweka vizuri. Yaani wizara yetu ndio wizara pekee ambayo inaweza kutengeneza ajira nyingi zaidi na ikaondoa mgogoro wa wananchi na serikali yao kwa namna ambavyo sisi tukijipanga vizuri. Na ndio maana mnaponiona nakuwa mkali kwenye mashirikisho, sio tu mkali kwa sababu ninapenda kuwa mkali, hapana. Ni mkali kwa sababu shirikisho lisipofanya vizuri linaua kipaji cha mtoto wa Tanzania ambaye angeweza kutoka kupitia platform inayojengwa na hilo shirikisho. Mathalani hapa tunaongelea ngumi.
Tuna mchezaji hapa ameenda, ameshiriki, ameshinda, hela yake promoter katoroka nayo. Sasa huyo mtu ni adui wa ngumi, ni adui wa michezo, ni adui wa mafanikio ya mchezaji, lakini mwisho wa yote ni adui wa taifa letu, kwa sababu anapoteza heshima na ukubwa wa nchi yetu ya Tanzania. Sasa sisi hatutakuwa wapole, tunataka mashirikisho yote. Kuna kipindi nasoma taarifa, unakuta shirikisho linapeleka washiriki watatu wanne, alafu viongozi wako 20. Yaani wewe fikiria, yani viongozi ni wengi kuliko wanaokwenda kushiriki. Alafu wengine wakikutana nao kule wanaenda kuwapa nguo, bwana sikiza, vaa hii hapa, wewe ndio sisi tumekuleta, wakati mtu kajipeleka mwenyewe. Najua maneno mengi kwenye nchi yetu hii yako kwenye hii, ukiingia kwenye sanaa, ukaingia kwenye mpira huko, ukaingia kwenye ngumi huko, ndio wataalamu wa maneno. Na mimi nimejiandaa kukabiliana na kila aina ya maneno kuhakikisha kwamba mchezo wowote ulioko kwenye nchi yetu unainuka. Mimi najiuliza, hii nchi hii waendesha baskeli wako wangapi? Lakini tunapeleka au tunawafundisha? Tumeacha watu wanaendesha baskeli tu, wakati kumbe kuendesha baskeli na penyewe unaweza kutengeneza nini? Pesa. Angalieni juzi Simbo kawa wa pili, kaondoka na dola 70,000 na ngapi? 75,000. Dola 75,000 unaongelea zaidi ya milioni 100 karibia na 50. Huyo kaipata kwenye kipindi cha kukimbia masaa mangapi? Ukichukua mazoezi yake aliyoyapanga na nini, chukua hiyo dola 75,000 igawe kwa mshahara wa dola 3,000 kwa mwezi. Unafikiri miezi mingapi hapo amechukua? Na haina maana kwamba ataishia kukimbia kwenye Boston Marathon. Ikitokea marathon nyingine afanye nini? Anakwenda. Lakini kubwa kuliko yote, tunataka bendera ya Tanzania kwenye kila mchezo ulioko duniani ipepee. Na hatuwezi kufika huko kama tuna mashirikisho hayako serious, tuna viongozi hawako serious, tuna katiba ziko wiki za mashirikisho yetu, hatuna usimamizi bora, tumeruhusu wahuni wahuni makanjanja wakaingia kwenye hii tasnia wakatengeneza maisha kupitia majasho ya watu wengine. Hilo jambo hatuwezi kulivumilia. Kwa mimi nawapongeza Mafia na rais wetu kwa sababu nilielekeza siku ile pale katiba yao itoke, na sasa katiba wanayo, na naamini kupitia katiba chambueni wahuni wote wakae pembeni, tuweke watu ambao wako serious ili tuhakikishe ya kwamba vijana wa Tanzania wanatumia fursa iliyopo ya amani na utulivu wa nchi yetu, kujulikana kwa taifa letu, kufunguka kwa milango anayoifungua Daktari Samia, kuwapeleka nje. Jana juzi tumesaini mkataba pale Miss World wanakuja hapa nchi 130. Itaonyeshwa kwenye television live tukio nchi zaidi ya 100. Hebu niambieni, heshima ya taifa letu itakuwaje? Sasa watakapokuja kokote kule watakapokuwepo, wakisikia Tanzania sema kule ambako ilifanyika Miss World. Watu waliotembelea Barcelona wanajua Barcelona sio nchi kubwa, yani sio mji mkubwa sana. Hauna cha kutisha. Lakini Barcelona imekuwa kubwa baada ya mashindano ya World Cup. Ilivyoenda kucheza kule watu kila mtu, yani mimi nimeenda Spain nimeazimia kwenda wapi? Yani uko pale pamoja umeenda kuangalia uwanja wa Madrid, nimeshuhudia mechi, lakini kichwani lazima nifike wapi? Nimefika mpaka sasa, kumbe hii ndio mji wenyewe uko hivi. Utakuta pale kanisa moja kubwa mle ndani na madude dude, ukiangalia hata linatisha. Ukipanda kule juu kule unaenda kwenye uwanja kule unakuwa kamji kako chini. Lakini utalii umeongezeka maradufu kwa sababu hiyo tu. World Cup ilifanyika kule. Sasa sisi Daktari Samia akatupa fursa, anatuletea AFCON. Afrika na dunia yote nakuja wapi? Tanzania. Ametuletea mashindano ya mamisi wa dunia. Ukisema misi wa dunia maana yake unaongelea mrembo ambaye nchini kwao wote wanamkodolea macho, wanaume mpo. Ukisikia misi Tanzania si macho na kutoka kwanza, misi huyu yukoje? Sasa kile kitendo cha kumshangaa yule misi, awareness imeshafanya nini? Imeshafanikiwa. Sasa fikiria wanakuja mamisi wa dunia nzima kuja kushindana kumtafuta misi huyo mmoja. Na Mungu alivyo mwema, nimeongea na yule Miss Juliet yule CEO yule.
Yaani amempenda Rais Samia, amependa utulivu wake, amependa amani iliyoko katika nchi yetu, amependa vivutio tulivyo navyo, amenikubalia kwamba tukifanya mwakani yakaenda vizuri, manake mwaka unaofuata 2028 tutafanyia Miss World, itafanyika tena Tanzania, tena Zanzibar. 2029 tutaifanyia Arusha. Anasema tutatembeza kwenye hii miji yenu mara tatu au mara nne mfululizo mpaka atakapoondoka Daktari Samia wapi? Madarakani. Na rekodi zipo kwa sababu China walifanya mara 9. South Africa hapa walifanya mara 4. Uingereza walifanya mara 13 mfululizo. Marekani of course walifanya mara 2. Tanzania inaenda kuingia kwenye rekodi chini ya uongozi wa Daktari Samia. Sasa wewe waza, mamisi wakija mara 2 mara 3 mfululizo wanajaa hapa Tanzania. Ombi langu tu wale mliooa msivunje ndoa zenu kwa kuona mamisi wanakuja wapi? Sababu wabongo na wenyewe bana. Unaweza kashangaa mtu anashinda tu, umempa kazi ya kumsafirisha misi fulani kumpeleka kwenye mbuga huko, kaitelekeza na ndoa. Lakini mimi nachotaka kusema ni kwamba ni fursa mwaka huu tena, kwa amani tulionao na mshikamano chini ya Daktari Samia, tunaleta wabunge wa duniani, bunge la IPU wanakuja dunia nzima, wanakuja wapi? Tanzania. Tena bahati nilionao wanakuja jimboni kwangu Arusha. Kila nchi wabunge watano watano. Na ndio maana jana juzi nikasema ukibeza nchi yako, ukaibagaza taifa lako, kuna watu wanakushangaa kwa sababu wao wanakuja na wanafanikiwa. Mwangalieni huyu Mchina kaja hapa, kapambana hapa, sasa mwisho wa siku eneo lote hili, na hapa anaeleza kwamba naye anajenga arena hapa ndani. Maana yake tutakuwa na arena ya kubeba watu mpaka 2000 ngapi? 500. Hata mikutano inaweza kufanyika katika ile eneo, ngumi zinaweza kupigwa hapa. Sasa wenzako wanaona ni fursa. Kwa hiyo wakati mwingine fursa hatuzioni kwa sababu tumetanguliza ubaya badala ya kutanguliza wema. Tunaangalia dosari badala ya kuangalia mafanikio. Hakuna nchi duniani yenye kila kitu, wala hakuna familia iliyokamilisha kila. Tukianza kuulizana hapa, wewe mwenyewe una manunguniko ya mjomba wako, kuna wengine shangazi yako naamini ndio sababu ya mafanikio, umekosa mafanikio kwa sababu ya shangazi yako. Tukifuatilia unaweza kushangaa dada yako mwenyewe humkaribishi hata nyumbani kwako kwa sababu una wasiwasi atakuchukulia mume wako, dada yako yeye kuzaliwa naye. Lakini una hofu anaweza akaja kukuchukulia mume wako, humkaribishi nyumbani. Sasa kama wewe kwenye familia yako kuna changamoto, kwa nini usiamini ya kwamba hata kwenye nchi changamoto tunaweza kufanya nini? Kuwa nayo. Na kuna wakati mwingine naambiaga watu, mnalaumu sana watu wa serikali. Kwani serikali wanatokea wapi? Serikali haizai. Serikali haina kizazi. Serikali haizai. Hawa watu wote wako serikalini wametoka kwenye familia. Kwa kama kuna tatizo tulionalo, basi tatizo linaanzia kwenye nini? Kwenye familia. Wengine ukuta wanalaumu. Siku moja kama rafiki yangu mmoja kiongozi wa dini, kama unalaumu sana serikali, lakini wewe adui yako sio serikali, wewe adui yako ni shetani. Yaani wewe kiongozi wa kiroho, adui yako namba moja nani? Ongeza mbinu za kiroho kupambana na nani? Na shetani. Ukishampiga shetani huku matokeo utayapata. Yaani serikalini huku watu wema watapatikana tu. Lakini ukibadilisha adui akawa ni serikali badala ya shetani, na wewe ni kiongozi wa kiroho, maana yake bado watendee haki watu. Sababu kiongozi wa kiroho adui yake namba moja nani? Na ndio maana ukisoma kwenye maandiko yote matakatifu, misahafu yote inatufundisha namna ya kukabiliana nani? Na shetani. Hasa shetani hukabiliane naye kwa mbinu za kimwili. Ukiona shetani unaanza kupambana naye kwa nguvu za kimwili, maana yake wewe na mabondia hamna tofauti. Kwa sababu bondia hapigi upepo, anapiga mtu, si ndio? Lakini kwenye mambo ya kiroho shetani mwenyewe huwezi kumuona kama mtu. Maana yake unapambana naye spiritually. Sasa unapopambana kwenye ulimwengu wa kiroho, kanuni zake ni tofauti na kanuni za mapambano ya wapi? Ya mwilini. Kwa hiyo mimi niwaombe shindano linalokuja hili likafungue milango. Nataka kuona mabondia wakubwa kutoka Urusi, mabondia wakubwa kutoka Marekani, mabondia wakubwa kutoka Uingereza, Ujerumani, Ufaransa, kutoka China, kutoka nchi za Kiarabu wakitua Tanzania hapa. Na raha tulionao ni moja kubwa. Bondia akija hapa, akija eza kushuhudia mapambano, au yeye mwenyewe kuja kupigana, au kuja kutembea, lakini mwisho wa siku Ataenda kututangazia vyema nchi yetu ya Tanzania. Atakuja hapa, atapigana, atakuja hapa kama mtazamaji, lakini mwisho wa siku akitoka ataenda kusema habari njema za nchi yetu ya Tanzania. Ni matumaini yangu siku ya Alhamisi, ambayo itakuwa siku ya tarehe 24, hapa Ubungo patafurika Watanzania na wapenzi wa nini? Wa ngumi. Na hebu njooni tuwape support. Mimi mwenyewe nitakuwepo na kutakuwa na surprise nyingi siku ya tarehe 24 kwenye pambano letu la ngumi. Naomba Watanzania wote, kama hujanunua tiketi yako, nunua tiketi yako, njoo. Mimi ndio promoter namba 1 wa ngumi hapa. Kama hujanunua tiketi yako, nunua tiketi yako mapema, njoo. Tunataka ukumbi wetu, maandalizi ni mazuri, mambo yafanyike katika kiwango cha juu, lakini pia tuatie moyo vijana wetu ya kwamba ajira si tu kwenda shambani kulima, kwamba hata ukiingia kwenye ndoto yako ya ngumi unaweza ukaja kuwa boxer mmoja mkubwa na ukafanya makubwa na dunia ikakufurahia. Mmeona ndugu yetu kwa kukimbia tu anaingiza hela na pia anailetea heshima nini nchi yetu. Sasa ziko sifa pia, nafikiri vyama hivi lazima mkubaliane sifa za wale wanaoshiriki haya. Ukiwa mzinzi wakati unataka kucheza mpira, mlevi unamcheza mpira, unakula kula chips, wewe unataka kupigana ngumi. Yaani kuna vitu vingine hivi ni waombe washiriki wa michezo yote kuviepuka. Mambo ya mazoezi ufanyi, unataka muujiza pale. Na nadhani huku kwenye bondia hakuna ushirikina. Sasa mkileta ushirikina kwenye ngumi huku, mimi nitaomba kwa Mungu. Yaani yule anayekuja na matunguli ndo anagongwa, anapigwa knockout mapema. Kwa sababu kwa kweli mimi shauku yangu ni kwamba hapa nilipo nimefika kwa neema za Mungu. Natamani wizara hii niiongoze ikiongozwa na msaada wa Mungu, sio msaada wa majungu, manini, sio yale majungu, ushirikina, uchawi. Mimi nataka nimuone Mungu akitawala kwenye. Yaani kama ngumi zipige ngumi kwa kuongozwa na yule aliyekuumba. Ukibeba matunguli yako kuja uwanjani, na mimi nitakuwa naweka kwenye kumbukumbu zangu za maombi. Miongoni mwa maombi yangu ni kuombea wanaojishughulisha na ushirikina wasifanikiwe. Hata kama ni timu ya mpira, timu inayojihusisha na ushirikina haipaswi kushinda. Ikishinda anatukuzwa mganga badala ya kutukuzwa Mungu. Mtu anayeingia kwenye ngumi lazima ashindane bila kutumia nguvu za nini? Za giza. Wewe unaenda kumloga mtoto wa watu pala asione ngumi. Yaani anashangaa tu pu pu, tunapigana wangapi? Unafikiri unamtendea haki mwenzako? Yaani anashangaa sasa anakuona hapa, lakini ngumi iliyotokea huku kwenye sikio mpaka nimepoteza mwelekeo imetokea wapi? Kwa mimi niwaombe sana ya kwamba ebu tutendeane haki pia. Kutumia nguvu za giza kumuumiza mwenzako si jambo ambalo hata kwenye misahafu na vitabu vitakatifu imeruhusiwa. Twende tukashindane kwa haki, tujenge misuli yetu, tufanye mazoezi, tuwe na nidhamu ya kuwasikiza makocha wetu, tutapata matokeo makubwa mazuri. Nafikiri nimeongea mambo mengi sana, lakini ombi langu la mwisho ni kwamba siku ya tarehe 24 ni siku ya ngumi. Ukishindwa sana kuja hapa Ubungo kushuhudia, basi kaa kwenye TV, nafikiri mtakuwa na